Once again nimerudi tena hewani, nisaidieni kuwastua mwapendao jamani. Kama ni mama yako, kama ni baba yako, kama ni ndugu yako yoyote, kama ni mpenzi wako, kama ni mchumba wako, kama ni mke wako, kama ni mume wako, ikiwezekana hata mchepuko pia mwambie Middle Simba anaunguruma behind the mic right now, na pia wasipitwe na hiki ambacho nakwenda ukizungumza this time. Bila shaka watu wote mnamfahamu msanii wa muziki wa rap all the way kutoka huko nchini Marekani. Tumepaa, tumeenda huko nchini Marekani kumwangalia msanii wa muziki wa rap anaitwa Wiz Khalifa. Bila shaka watu wengi mnamfahamu vizuri. Alishawahi kufanya ngoma nyingi sana zikawa kubwa, na ngoma yake moja inaitwa See You Again ina zaidi ya views ya watazamaji bilioni 5.1. Lakini pia na ngoma zake nyingine nyingi sana ambazo zilifanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki hapa duniani, ngoma kama Promises na nyingine nyingi. Bila shaka kwa wale wapenda burudani na wale watu ambao wanafuatilia vizuri muziki wanamfahamu vizuri Wiz Khalifa na wanafahamu vizuri Balala Wiz Khalifa. Sasa huyu mwamba bana, siku kama 4 hivi zilizopita, ilikuwa ni Julai 15 hivi, alitujuza kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter kwamba amekutwa na maambukizi ya virusi vya corona. Yani alikuwa na ugonjwa wa COVID-19, lakini alikuwa hana symptoms wala alikuwa hana dalili zozote zile. In short alikuwa hana dalili zozote zile, lakini alikuwa na maambukizi ya virusi vya corona, na akatujuza kabisa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba okay loved ones, so your boy got a COVID, no symptoms, just stay away from me for a little while, kwamba jamani, kijana wenu hapa nimekutwa na COVID, nimekutwa na ugonjwa wa COVID-19 lakini sina dalili zozote zile. Akawatahadharisha watu kwamba kaeni mbali na mimi kwa muda kidogo. Kumbuka hapo ni alikuwa ametoka kukutana na Diamond Platnumz siku kadhaa nyuma. So watu wengi naona wakawa na wasiwasi kweli kweli kwamba huenda mwamba kipindi anaonana na Diamond wanakumbatiana, wanaongea pamoja, wanacheka pamoja, huenda walikuwa wanahisi alikuwa ana COVID-19 na amemwambukiza mwamba kwa sababu alikuwa hana dalili zozote zile. So alikuwa hakohoi, alikuwa apigi chafya, alikuwa sijui ana mafua, alikuwa hana nini wala nini, ila alikuwa na hiyo COVID-19. So watu wakaanza kuunganisha matukio na kuwa na wasiwasi kweli kweli, ya sasa wale mashabiki wa Diamond kwamba huenda Wiz Khalifa bana alimpatia mwamba pia ile COVID-19 au Diamond Platnumz amepata maambukizi hayo ya virusi vya corona na pia na ugonjwa huo wa COVID-19. Naomba nikusomee kabla sijaendelea ili ujue watu walikuwa na wasiwasi kweli. Naomba nikusomee walichoandika watu kama watano hivi baada ya kusikia kwamba Wiz Khalifa bana ana corona. Mfano naomba nianze na huyu, anasema kwamba he, kwa hiyo Diamond Platnumz kaja nayo jamani au vipi? Mwingine huyu, naona watu wengi hapa wana wasiwasi, yani watu wengi walikuwa na wasiwasi kweli kweli baada ya kusikia mwamba ana maambukizi ya virusi vya corona. I mean, Wiz Khalifa ana maambukizi ya virusi vya corona, and as you know, corona inaambukizwa kwa njia ya kupiga chafya. Hivyo mtu mwenye maambukizi ya virusi vya corona akipiga chafya alafu akiwa karibu na wewe, basi lazima utapata maambukizi hayo ya virusi vya corona. Pia au akikohoa bila kujifunga mdomo wake ule, basi unaweza kupata maambukizi hayo pia virusi vya corona, au kwa kuongea through talking, kama mjavaa mask. Na kama tunavyoona Diamond pamoja na Wiz Khalifa walikuwa wanaongea wajavaa mask na vitu vingine kama hivyo. Lakini good news ni kwamba Wiz Khalifa amepona, na kitu ambacho inabidi ukijua ni kwamba Diamond Platnumz sidhani kama atakuwa na maambukizi ya virusi vya corona, kwa sababu tangu anaingia Tanzania hapa pale airport wanapimwa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba uko safe. So airport Tanzania alipimwa akawa safe, kule pia alipimwa akawa safe na sehemu nyinginezo. So alikuwa safe yeye pamoja na crew yake yote, na nadhani alituonyesha wakati anapima yeye, Lukamba, sijui Babu Tale, wote walikuwa salama. So walikuwa hawana maambukizi ya virusi vya corona na walipimwa wakawa safe. Sema wasiwasi wa watu tu ni baada ya kukuta Wiz Khalifa alikuwa na maambukizi hayo, alafu siku kadhaa nyuma alikuwa pamoja na Diamond Platnumz. Naomba nikusomee tweets ambayo Wiz Khalifa ameitweet siku ya jana na kutujuza kwamba right now amepona baada ya kupimwa tena maambukizi hayo ya virusi vya corona. Amekutwa ni mzima kabisa, buheri wa afya.
WIZ KHALIFA kupitia ukurasa wake wa Twitter siku ya jana Julai 18 aliandika ujumbe ufuatao: My most recent test come back negative, so I am free from COVID. Jamani, matokeo yangu ya mwisho au vipimo vyangu vya mwisho nilivyovifanya, majibu yake ya mwisho yamekuja nikiwa salama kabisa, yani yamekutwa ni negative, hana kabisa maambukizi ya virusi vya corona. Naona maoni ya watu hapo, watu wengi walikuwa wanamtania, wanasema kwamba huenda vile vitu ambavyo huwa anavuta vimemsaidia kujikinga na maambukizi hayo ya virusi vya corona. Corona baada ya kukuta ule moshi basi ikakimbia ikatokomea. Ni baadhi ya maoni ya watu kwenye hiyo posti ya WIZ KHALIFA aliyoposti kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Twitter. So jamani, wale ambao mlikuwa mnaogopa pengine mnahisi DIAMOND Platnumz anaweza akawa na maambukizi hayo ya virusi vya corona, inabidi mjue tu kwamba mwamba hana, kozi alipimwa airport na sehemu nyingine ambazo alikuwa anapita kule kwenye mipaka akakutwa hana, so alikuwa safe. Naona watu wengi walishtuka kweli kweli, na taarifa ambayo nilikuwa nahitaji kujuza ni hiyo kwamba WIZ KHALIFA pia amepona, amekutwa hana maambukizi hayo ya virusi vya corona baada ya kupimwa kwa mara nyingine tena. Najua watu wengi wamekaa mkao wa kula kusubiria album mpya ya DIAMOND Platnumz, kusubiria kolabo kama huenda kuna kolabo ya DIAMOND pamoja na WIZ KHALIFA, cause walionekana wakiwa studio wakirekodi, hatujui kama walikuwa na rekodi ngoma au zilikuwa story tu za hapa na pale. Watu wengi wanasubiria album ya DIAMOND Platnumz iweze kuachiwa, na kama kweli kuna kolabo hiyo kati ya DIAMOND na WIZ KHALIFA basi waweze kuisikia itakuwa ya aina gani. WIZ KHALIFA ni rapper ambaye ana heshima kubwa sana huko nchini Marekani, ana hit song nyingi sana ambazo zimefanya vizuri dunia nzima. So na imani kabisa itakuwa ni ngoma kali kupita maelezo. Mimi pia nisiwadanganye, ninaisubiria kwa hamu kubwa sana hiyo kolabo ya WIZ KHALIFA pamoja na DIAMOND Platnumz, nguli huyo wa muziki wa Bongo Flava. Nataka sasa kusikia maoni kutoka kwako. Hebu niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.